Yesu, haleluya, asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Asifiwe. Haleluya, haleluya, asifiwe Bwana Yesu. Waliokolewa toka dhambi zao, haleluya, asifiwe.
Pigeni kwaya makofi. Bwana asifiwe, watoto wa mami. Amen. Tushikilie imani ya mami, kila mmoja wetu atabarikiwa. Branch inafaa kufuata mwelekeo wetu. Sisi ndio tulikaa kwa oven, ama ni aje? Kwa shida zetu Yesu anaweza. Kwa shida zako Yesu anaweza. Kwa shida zako Yesu anaweza. Mupeleke majibu utapata. Na shida zako Yesu anaweza. Na shida zako Yesu anaweza. Kwa shida zako Yesu anaweza. Mupeleke majibu. Bwana asifiwe. Mtoto wa Biblia.
Bwana asifiwe tena. Ni shukrani kwa Mungu wa mami, ametujalia neema zake, tumeweza kufika siku nyingine kama leo. Kwa imani tutasoma kitabu kitakatifu, kitabu ni Zaburi mlango wa 65 mstari wa kwanza. Ee Bwana, Ee Bwana, sifa za kulaki katika Sayuni, na kwako wewe itaondolewa nadhiri. Na Bwana abariki maandiko. Amen. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Tusimame tujitakase.
Yesu tena ninaomba. Kifo kwetu toa, kwetu toa, kwetu toa, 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 toa Yesu. Maadui zangu fyeka, tutaleo kuangamiza, tutaleo haribu, tutafuta lisua. Yesu toa. Magonjwa Mungu toa. Magonjwa mzuri Yesu toa. Magonjwa ya kitanda toa. Magonjwa ya kanda Yesu toa. Magonjwa ya nyumba toa. Magonjwa Yesu toa. Magonjwa Yesu toa. Magonjwa Yesu toa. Magonjwa Yesu mito. Yesu. Mama. Mama. Wameingia na wewe, warudi na wewe. Ajali toa, maombolezo Yesu toa, kifo Yesu toa, matatizo Yesu toa, adui wewe na masiza Yesu. Naomba nikiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo Mnazareti.
Tuombeane. Mungu wa mami afungue njia wakati tunaenda, tunastua wote huko na itakuwa. Mnajua safari ya mami inakuanga nyepesi na kila wakati tutakuanga hivyo.
Watu wa mami, Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami, tumekutana siku nyingine leo. Tangu Jumapili tuliachana, wengine tumekuwa safari, tumeingia asubuhi, iko wale tumelala hapa, iko wale tulifika usiku wa manane. Nashukuru Mungu wa mami kutupeleka salama, tumerudi salama. Nashukuru kwa yote. Jerusalem tulionyesha kweli bado sisi number 1. Mungu wa mami bado ako na sisi. Wale tulienda tulishuhudia. Nitagusia tu kidogo, lakini najua tutatoa shukrani, mtasema baadaye. Lakini Mungu wa mami yuko na sisi. Mliona hiyo safari kwanza mwanzo hadi mwisho, kile mambo ile ilitokea yote. Na tukitoka vile walisema ama tuliacha huko. Nashukuru sana, hiyo bidii tuendelee nayo, hiyo kushikana tuendelee nayo. Mungu wa mami atatubariki sisi sote. Mimi hata mimi nashukuru na nafurahi. Yaani nafurahi tu. Na Mungu wa mami atubariki sisi sote.
Watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni Mluya kutoka shuleni na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe tena mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Nine Kandiki moja kwa moja. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mganda na bado naendelea na masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango na baadaye naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi Mluhya kutoka sana na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi Mkikuyu kutoka Nyeri na bado naendelea na shule.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluhya kutoka Kakamega na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo na niko na wimbo. Kurudi nyuma sio mami amerudi nyuma. Kurudi nyuma sio mami amerudi. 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 Kurudi nyuma. Kurudi nyuma sio mami amerudi. Kurudi nyuma. Kurudi nyuma. Kurudi nyuma.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo. Na niko na wimbo. Kusulubishwa kwa Yesu msalabani, ishara ya kuonyesha tuko na dhambi. Ni lazima tumpe heshima Yesu, bila yeye hatuwezi kusamehewa. Kusulubishwa kwa Yesu msalabani,
Mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale, bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Sabatia na naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo. Na niko na wimbo. Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano. Sasa nimepona. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Kakamega, bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkanda, bado naendelea na masomo.
Mimi mtoto wa mami kutoka Murang'a, bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Iberere na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Sabatia na bado naendelea na masomo na niko na wimbo. Ukirudi nyuma sio mami amerudi nyuma. Ukirudi nyuma sio mami amerudi nyuma. Ukirudi nyuma sio mami amerudi nyuma. Ukirudi nyuma. Ukirudi nyuma. Ukirudi nyuma. Mkono! Rudi nyuma. Rudi nyuma. Naitwa Jede na naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo, natoka Kisumu na bado naendelea na masomo na niko na wimbo. Ninajua atatenda, ninajua atatenda, hata kama itachukua muda, najua atatenda, najua atatenda, najua atatenda, hata kama itachukua muda, ninajua atatenda. Ninajua atatenda, najua atatenda, hata.
Mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto kutoka Murang'a bado na masomo. Asante. Bwana asifiwe mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo. Asante.
Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka Nyamira na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyanza tunaimba naendelea na masomo. Kuna wimbo. Yuni yuni siyo maji.
Bwana.
Yuni yuni siyo maji. Unioshe nitakase. Nioshe nitakase. Mimi mtoto wa mami kutoka Branch ya Bunyore na bado naendelea masomo.
Bwana asifiwe mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkanda na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mnyore kutoka Mkunji na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe mtoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami Mkanda naendelea na masomo. Kuna wimbo. Kitara kasimu mwambie na sunana na.
Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mganda kutoka Kambalo na bado naendelea na masomo na niko na wimbo. Ngai wa mami Ngai wa. Ngai wa mami. Ngai wa mami. Ngai wa mami.
Tena. Naitwa Alex Chokwech, niko na shairi. Mungu ni mkubwa, shetani mdogo. Mungu kanyaga shetani, Mungu afurahie. Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mtoto wa mama kutoka Kambu, nilifanya graduation.
Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe.
Ngaiwa wa mami ngaiwa.
Bwana asifiwe tena. Mimi narudishia Mungu wa mami shukrani, amenilinda vizuri, naendelea vizuri. Nikiwa mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori, niko na degree 2, diploma 2.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkisii kutoka Nyamira. Mami amenisomesha, niko na degree 2, diploma 2. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mnyara kutoka Mkuzi, bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Naitiri. Mami amenisomesha diploma 2, degree 2. Asante mami. Tuimbe. Nimeamua.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mama. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi vile mlisikia Snyder akikuja kuleta hiyo ripoti, tajua kwangu masiku zake Mungu alikuwa ameona zimeisha akamchukua. Asante kwa miaka ile tumeishi na yeye juu sikuwa na uwezo ingine. Tulijaribu, watoto walijaribu, lakini siku zake zilikuwa zimeisha. Sasa siku zikifika, mwanadamu haunanga uwezo kwa mwanadamu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Last Sunday nilihudhuria kanisa Bunyore. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutoka hapo kanisa nikaenda mpaka kwetu kwa boma yetu Bunyore. Sasa watoto wa mami, mimi nashukuru kitu ya kwanza, tuko na watoto wa mami walikuwa wamesema wanakuja kuona mzee kwa ward Mama Lucy. Sasa wakapata si kuona mzee, ni kuona mwili ya mzee, mzee amekufa. Hao watoto wa mami tulishukurika, tulishinda nao Mama Lucy the whole day. Nashukuru hao watoto wa mami walinifunga kamba kabisa, tukamaliza hiyo mambo ya Mama Lucy, tena wakanipeleka mpaka kwa nyumba Komarock. Nashukuru hao watoto wa mami, Mungu awalinde kabisa. Sasa nashukuru kwa yote kwa Yerusalemu ujumla. Nashukuru sana maombi ya mami, nashukuru sana mami wetu pale alienda, Mungu aangalie roho yake, kwa sababu alituanzishia msingi ile hatungeweza, lakini kwa uwezo ya Mungu wake tunajaribu na tunasema Mungu wetu, Mungu wa mami azidi kutupatia nguvu na tuzidi kuwa na hiyo umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ningeomba wa Yerusalemu ule atakuwa na nafasi juu hapa Nairobi kweli watu wako kwa mashughuli za kazi. Juu Nairobi tena huwezi ishi bila kazi. Ningeomba ule atakuwa na nafasi mkuje nyumbani. Niliwaambia ule pastor wa Anglikani juu nyumbani mzee alikuwa mtu wa Anglikani. Niliongea naye nikamwambia mzee Nairobi hakuwa anaenda kanisa yoyote. Sasa kanisa ile imeshika inasaidia maombi Nairobi ni Jerusalem. Ni Jerusalem, ingawa mtoto ya bibi mdogo anashiriki kwa kanisa ingine inaitwa Calvary. Naonanga tu youth yao wakikuja wanachanga changa, lakini Jerusalem youth wakikuja ai ile tena ionekanange. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Nairobi ni kanisa yangu ya Jerusalem ndio imetushika kamba mpaka saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi narudisha shukrani sana kwa ujumla watoto wa mami, mmenishika mkono. Nashukuru, nashukuru sana. Ni hayo tu, sina mengine.
Pole sana kwa hayo yote imekupata, lakini Mungu wa mami atasimama na wewe. Mzee, nitaita mzee mmoja kuweke kwa maombi.
Kile tutaweza aongeze kwa kile ako nacho, afanye nini? Atumie kula anaenda. Unajua kufiliwa unabaki bila chochote. Mwenye anaenda anachukuanga kwa nyumba kila kitu, unabaki tu umesimama hauna namna. Tutamshika kama dada yetu mkono. Watoto wa mami. Hiyo tu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Unajua kifo ikikuja hakuna mtu anajua na hakuna mtu anapenda. Huyu mtoto wa mami tumetoka naye mbali, si ni kweli?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Na kwanza narudisha shukurani. Mungu wa mami ametulinda tumefika hapa. Matanga haipigi hodi, si ni kweli? Sasa hii mami hayuko, ni sisi. Since amesema Jerusalem ndio imemshikilia hapa Nairobi. Pale Nairobi pale Mama Lucy, tumwagike hapo, tutoke hapo tumsindikize, then tumpatie kwa heri aende na juu Arlington ndio itachukulia huko. Lakini sisi kama wana Jerusalem tumwagike pale. Atasikia hapo na ile nguvu, si ni kweli? Then tumpatie mwili, tumwambie pole yetu, mtoto wa mami ndio hii, ama akirudi tutamwambia pole vile mami alikuwa anafanya. Akishamaliza Anglican itazikia huko, wale ule utasikia uko willing kuenda, wewe enda, hakuna mwenye amekufungia. Tuingie kwa ploti, tufanye mambo yetu pale, tumalizie hapo, alafu ye mwenyewe Anglican itachukulia nyumbani, then wamalizie nyumbani. I think hiyo ndio idea. Hapo I think hapo tuko sawa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe mami. Sitaongea zaidi, huyu mtoto wa mami amekamilisha sentence yenye nilikuwa nataka kusema, tusiruke mpaka.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Twende huko kama Jerusalem tukanyage msalaba na mtoto wa mami vile kunafanyika Yerusalemu, akienda nyumbani kule Siaya, Watu wa SK wafanye kazi yao na sisi tukusimama na mtoto wa mami na wale watakuwa wameenda huko. Mbarikiwe mami.
Tulikuwa hapa na safari. Nataka msikie vile maombi ya mami inafanya kazi. Tulikuwa tumehangaika kupata gari, si ndio? Mungu wa mami akafanya kazi, tukapata hii tulipata. Si tulipata na tulienda vizuri. Vizuri sana. Mliona ile hiyo milima tulipanda mbaya. Na tuliambiwa, unajua tuliambiwa hapa kuna mahali ukifika ni pikipiki, gari haziruhusiwi. Kumbe si gari haziruhusiwi, ni gari haziwezi panda. Tuliambiwa gari haziruhusiwi na watu wa pikipiki. Si tukirudi tuliona magari hapo. Kumbe ni gari haziwezi fika huko. Unajua hata hao walikuwa wanaulizaje? Ule alisimama mzee wa huko alikuwa anauliza wana vijiji, leo mnaona nini ile imefika hapo? Aliwauliza, mnaona nini imekanyaga huko? Basi gari ndogo hata haijawahi fika, lakini walishangaa kuona nini? Basi Mungu anatutendea watu wa mami. History ile history tuliacha huko. History tulikuwa tunataka kuenda, wanatuuliza hii kanisa iko na namba ya simu. Namba ya simu tupige tujue vile tutafanya nini, tutafika huko. Mimi wanaweza sema naongeza chumvi. Yeah? Mami kuja ulikuwa. Ile history tumeacha huko watu wa mami. Mungu wa mami bado anatupenda. History tumeacha huko. Huyo mama sema kweli angefanya kitu. Mliona vile huko kuko. Hakuna hata jirani. Jirani walikuja kuangalia tu na macho. Nilikuwa napita kwa fence. Jirani wa fence amesimama hivi, anauliza mwenzake, nini inaendelea pale? Yaani hana habari hata kuna nini? Matanga. Hakuna matanga. Na ni fence na ni kwake na huyu ni jirani yake.
Bwana asifiwe sana watoto wa mami. Unajua ukitembea ndio mami alisema ukitembea ndio utaona. Sio unasikia kwa vile unasikia. Sisi tulifika huko. Basi ikakataa. Vile mami anasema. Tukaweka mawe. Sasa Mungu alitusaidia tukafika. Wakati tumemaliza yote, tumefika, wamami wametembea, wametupata huko. Sisi ndio tulitangulia kwa boma. Tukapata watu wanasimama mbali, wengine kwa mandisi, wengine mbali kama hakuelewi anarudi nyuma. Anaambia mwingine acha. Huyo sio mtu mzuri. Sasa wamami kuja kwa point. Tulishiriki vizuri, tukakesha vizuri, lakini wanasema wanaomba kanisa. Walikuja wakanishika wakasema, oh, unacheza hata bila viatu. Hii kanisa ni mzuri. Nikawaambia tupatie namba, nikawaambia kuna wazee, kuna utaratibu. Mkiuliza namba kanisa itakuja. Hasi nikaona wanafurahi, wamefurahi, lakini yote Mungu ametusaidia, tukaenda tukarudi, tumerudi salama. Na Yerusalemu namuomba nikuwa mmoja yenu. Kama neno lipo, tushauriane.
Sisi watoto wa mami. Maombi ya mami ya maajabu. Mpaka kuteremuka amefunga breki na mashimo ni kubwa, gari inaenda tu hivi hivi. Watoto wa mami, tushukuru Mungu wa mami. Na maombi yetu ya mami ilikuwa pamoja, vichwa yetu yote ilikuwa pamoja. Mungu wa mami aliona roho zetu zote zilikuwa kwa Yesu. Na tushukuru sana Mungu wa mami. Maadui ya nyumba mami washindwe. Lakini sisi ndio tulikuwa tata yake. Mtoto wa mami alikuwa amelemewa kabisa kabisa kabisa, watoto wa mami. Lakini si maombi ya mami imeenda kafanya kazi, sisi wote tulimwakika huko. Mtoto wa mami alifurahi, watoto walifurahi, wajirani wote walikuwa na msarau. Lakini Mungu wa mami alienda akafanya akasimamisha bendera yake, akamwaga wa Yerusalemu, akafunika mtoto wa mami uchi. Tukue na hiyo roho ya watoto wa mami. Shetani atatenganisha ashindwe. Majaribu ndani yetu ishindwe.
Wanasema ati wacha sasa atauza kashamba ndiye azike mtoto wa. Majirani walikuwa wanamwambia hivyo. Anauza kashamba leo uzike mtoto wake. Alafu watu wa mimi nilijigundua. Unajua nilifika mochari nikaulizwa na huyo mama. Sasa nimeona ndugu yake leo, ndugu ya Kwamboka. Kamuuliza kwa nini hawakujangi? Kumbe hata fare ya kufika kuona mtu wao hakuna, hawafiki. So Mungu wa mimi anafanya kazi na tushukuru.
Shukrani ya pili nitatoa, hata nitoe mara 10. Mami alinipeleka kazi, naendelea. Na hata ingawa mami wa kwangu alitoka hapa kaenda Divine, mimi sitarudi nyuma na sitabanduka, nitaendelea vile nilikuja peke yangu Kiwanja Mzee 87. Babangu alikuwa paradise, mami akasema alitumiwa majini na mandugu zake, atamaliza miaka 4 akufe, na hao wenye mandugu zake walimtumia majini watafata, walifata kabisa, wakamalizika. Sisi ndio tuko, na mimi sitabanduka tena, nitaendelea kumtumikia Mungu wa mami, sitarudi nyuma kamwe. Kuna wimbo mami alikuwa akiimba, nyuma nyuma nilitoka sitarudi nyuma, nyuma nyuma nilitoka sitarudi, kwa madawa sitarudi, kwa ulevi sitarudi, nyuma nyuma nilitoka sitarudi nyuma, nyuma nyuma nilitoka sitarudi na sitarudi nyuma. Kuna mshiriki hapa tulikuwanga na yeye Kongo hapa, ndio ule tulikuwa tunacheza huko kwa vilabu na huyu mshiriki, tulikuwa tunacheza mpaka watu wanaangalia tu. Wakati nilirudi, ndio huyo. Wakati nilirudi Kiwanja Mzee nikikuja, tulionana na yeye, anaanza kukwambia maneno yangu. Tulikuwa na yeye kama tunacheza, mami akaniokoa mimi. Si kutoka 87 sijawahi kurudi kwa pombe. Niliamua hapa Jerusalemu, na huyu ndiye alikuwa ananipatia mawaidha na malenge, anaweza kusema.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Shukurani ya mami ni mingi mingi sana. Ile jua kali anasema ni kweli. Mimi nilikuwa mlevi sana. Tulikuwa walevi hata huyu. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Tukipata mshahara inaishia kwa hapa Kongo. Sasa wakati nilienda kwa mami Kiwanja Mzee, mimi ndio nitangulia kukesha tu, alafu ni huyu akakuja akanipata huko, sema ulikuja hapa? Nikamwambia ndio. Naona hapa ni pazuri. Sasa mimi nilikuwa nakunywa pombe. Watoto wa mami, mnisamee niseme tu kidogo. Mimi nikawacha pombe. Kwanza sikuacha kwa uzuri, watoto wa mami. Nilianguka chini, nikazimia, nikabebwa, nikapelekwa Kenyatta kupima. Daktari akaniambia pombe inaendelea kuchoma maini, niwachane na pombe kabisa ama nitakufa. Sasa mimi nikawacha pombe. Kakaa nikakaa nikakaa. Saa hilo tulikuwa tu wa kukesha kwanza. 87 tunaenda kukesha. Najua vijana vile wako. Tunaenda kukesha, unarudi kuzunguka nje huko. Sasa nikawacha pombe mwaka moja, hiyo 87 yote. Kuingia 88, kijana mwingine rafiki yangu akawa na party Christmas. Kaweka manyama, pombe, nini. Mimi ndiye akaalika na wengine. Sasa wakasema tukunywe pombe. Nikamwambia hapana, mimi sikunywi pombe, niliwacha pombe. Nilikuwa daktari alinipima, alisema nisikunywe pombe. Sema hapana, huyo daktari alikuambia hivyo ndiye amepima hii pombe, hii ni bia. Uache chang'aa, lakini pia amepima tu kunywa. Akafungua, nikakunywa hiyo moja nikamaliza. Nasikiaje? Ah, niko sawa. Haya, fungua ingine. Akafungua. Kunywa tu kidogo tu hivi, nusu hivi, nimeanguka chini. Nimezimia, nimekufa kabisa. Party imesambaratika. Tena huyo kijana alikuwa na gari. Kanibeba mpaka Kenyatta. Daktari kunipima, akasema, si wewe ulikuwa hapa tukakuonya uache pombe. Sasa wewe utakufa. Sasa nilibeba mkono nikaenda kwa mami nikawachana na pombe kabisa mpaka wa leo. Mtoto wa mami.
Sana watoto wa mami, mimi nafurahi.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami kwa ile kutulinda, ametulinda mpaka tumeanza mwaka mpya, tunaenda kumaliza mwezi wa kwanza, na hiyo yote ni kwa uwezo wa Mungu, sio kwa uwezo wetu sisi. Shukrani yangu ya kwanza ni kwamba ninashukuru watoto wa mami kuanzia hapo nyuma venye mmekuwa mkinishikilia na familia yetu mpaka wakati wa watoto wa dadangu, bado siwezi sahau, na hiyo yote ni kwa uwezo wa Mungu wa mami. Chenye ningependa kuambia washiriki ni hii madhabahu ambayo yenye tumeachiwa ndio kitu yenye tumebaki nacho. Hakuna kitu ingine ya msingi yenye tunaweza shikilia. Mami alipondoka akatuachia hii hekalu, na ndio kitu ambacho tunaweza shikilia na ambayo inaweza komboa, inaweza ponya maisha yetu, kutuepusha na mambo mengi. Kuna kitu inaitwa kifo, ni kitu chungu sana. Wakati babangu alikufa, nilipata kama mami amenichukua amenipeleka kazi. Nilikuwa nje sana, sikuwa nakuja kanisani. Mama alipokuja hapa kupatia mami ripoti, nikamwambia sitaenda kuzika huyo baba ya huyu kijana kwa sababu nimempeleka kazi, kanisa aji, na ningeshikilia, ningeenda kuzika huyo mzee, ningeenda nizike huyo mzee kwa sababu mimi nakuelewa wewe mtoto wangu. Aliambia mama, nakuelewa mpaka penye unatoka, na kujua mpaka penye unatoka. Ningeenda nizike huyo mzee, lakini kijana wako haji kanisani, sitaenda kuzika huyo mzee. Na akashikilia huo msimamo hivyo. Mama akaniambia, mami amesema aendi kuzika babako kwa sababu yako, kwa sababu penye amekutoa wewe kama mtoto wake, kuna pali alikutoa, alikuponya kwa kifo, alikutoa kwa ujambazi, amekupeleka kazi, hauendi kanisani kumshukuru Mungu. Hilo jambo lilinipatia huzuni sana, likaniuma sana, ya kwamba mimi ndio nafanya mami asiende kuzika babangu. So hiyo kitu iliniuma hivyo, lakini katikati mama alikuwa anashiriki kanisa ya mama anashiriki kanisa ya nyumbani Bunyore. Wale watu wakapigia mami simu, wakaambia mami, huyu mama Mjaluo ni mwenzetu, amepoteza mume wake, hajui kanisa lolote, mzee wake hakuwahi shiriki kanisa lolote. In fact baba yetu ndiye alileta mama hapa, na wakati alitoka yeye hakuwahi enda kanisa nyingine, aliwacha mama hapa. Kamwambia wale washiriki, huyo mzee wa kanisa huko akamwambia, mami, huyu mama anasema hajui kanisa lolote na ako na maiti, tufanye namna gani? Akaambia hawa washiriki, kazi yangu yenye nafanya mnaniuliza maswali kwa nini? Kawa wale washiriki wakakata simu wakaachana nao. Lakini kadri siku ilivyoenda, siku moja mami alipiga simu huko, kawaambia, nimeuliza Mungu wangu, nimeona huyo mama, na ni kwa sababu ya huyo mama ana kimbilio lingine, na amekuwa mshiriki wangu tangia, hana palipopote pale atakimbililia, na analia, hataki Walevi wazike bwana yake. Hapo ndipo mami alisema sitasumbua washiriki wa hapa Nairobi. Nataka mpate hilo. Sitasumbua washiriki wa hapa Nairobi. Maiti ndio ilikuwa hapa Nairobi, lakini alisema sitasumbua washiriki wa Nairobi. Mumesema huyo mama ni wenyu, anashirikingi kwa kanisa yenyu. Ninyi ndio mtaenda kung'ang'ana na hiyo mzigo. Sitaki kujua venye mtafaa. Nyinyi ndio mtang'ang'ana na hiyo mzigo. So nasi sasa kama washiriki tuna jambo tu moja. Saizi tumebaki hapa. Hili ni gari la Bwana sasa tumepatiwa. Tuliendeshe. Tuliendeshe kwa akili, tuliendeshe kwa upendo, na tusijaribu kuvunja sheria. Tukae ndani ya sheria, tushikilie injili ya mami, tufuate sheria zake, tusaidiane, tupendaneni. Jambo kama hili la posta la uchungu, kifo ni uchungu sana, uchungu sana. Mshikilieni. Kuna wimbo mami aliniimbia hapa, ilikuwa nilikuwa nimepotea, nilikuwa muovu sana, Bwana Yesu alinifia nipate wokovu Bwana. Nilikuwa nimepotea, muovu sana, Bwana Yesu alinifia nipate wokovu. Ni hayo tu watoto wa mami, asanteni. Mungu wa mami azidi kuwabariki. Kisirani kwa watoto wa mami pate kushindwa, kisirani kwa washiriki pate kushindwa, kisirani kwa kanisa ipate kushindwa. Na Mungu atulinde hii mwaka, anatuonyeshe mema. Ni hayo tu watoto wa mami.
Asante sana mtu wa mami. Umesikia amesema tuwe na upendo na tutumie haki. Ni sawa? Na tuwe na ndio hiyo tuliachiwa, si ndio? Karibu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Ninarudishia Mwenyezi Mungu kunipatia uhai wa bure. Nasema asante.